Keep watching
Nolly Latest TV
for the latest Nollywood movies.
And make sure you subscribe too. Enjoy.
Hatimaye kwa mara nyingine na kuletea burudani safi kabisa leo. Ni kutoka ndani ya Full Entertainment Studio. Mkoani Pwani, maeneo ya Kongowe, tunazidi kuwakilisha kama kawaida. Ni kwa udhamini wa Giant Movie Supplier Kabu ya Mbeya Causeway, na tawi lake jingine unalipata ndani ya Mbingu Morogoro, ni maeneo yale ya Tandale. Kwa hiyo wateja wote kutoka Ifakara, Chita na Mgeta, nyote mnakaribishwa sana. Ni ndani ya Giant Movie Supplier. 0757998066 au 0712151391. Ni sambamba na Zizo Video Center Songwe ya Mbeya, Mani B Video Library ndani ya Mbalizi DDC na Doto Video Show ndani ya Nzovwe. Inaitwa Devil in the Family, Shetani ndani ya familia. Na hii ni episode ya kwanza na kuleta kama ifuatavyo. Inapata kwanza rasmi ni kunako hii familia. Walikuwa wanafanya maombi kwa ajili ya kupata chakula cha usiku pamoja.
So, we just finish.
Kwa hiyo utachelewa mpaka lini binti yangu? Binti amechelewa kufika mezani, amekuta tayari wameshafanya maombi tayari kwa ajili ya kuanza kula chakula. Baba hakupendezewa na tabia ya binti kuweza kuchelewa pale mezani, alibidi kufika mapema wafanye maombi pamoja. Yalipo timu majira ya usiku wa manane, na ndipo yakaanza mauzauza kunako hii nyumba. Ndani ya chumba alicholala binti ulikuja mdege mmoja wa ajabu kweli kweli yani. Ghafla kageuka mtu wa ajabu. Ni mmoja kati ya memba wa vile vyama vya wachawi. Akawa amekuja kunako chumba alichokuwa amepumzika binti. Ni majira ya usiku wa manane, balaa kweli kweli. Inaitwa Devil in the Family, shetani ndani ya familia. Upande wa nje ya hii nyumba zinapiga radi kweli kweli. Hii ni nyumba ambayo imezungukwa na ushetani mkubwa sana, lakini watu wanaoishi ndani ya hii nyumba hawakuweza kutambua hali hiyo. Kiumbe alianza kufanya mambo yake ya ajabu ndani ya chumba alichokuwa amepumzika binti, baadaye akasepa naye. Ni nyumba ambayo imezungukwa na ushetani mkubwa sana, lakini wanaoishi ndani ya hii familia hawakuweza kutambua hicho kitu. Moja kwa moja kunako makao ya hawa wachawi. Majira haya ya usiku wa manane walikuwa na ibada yao leo. I see. Ni moja kati ya tawala kubwa sana za wachawi.
You went to the world and forgot whom you are.
Umeenda duniani na umesahau wewe ni nani.
Cannot continue to wait.
Hatuna muda wa kuendelea kusubiri.
Cannot.
Hatuwezi.
End is near.
Mwisho upo karibu.
We need more souls.
Tunahitaji nafsi nyingi zaidi.
We need blood.
Tunahitaji damu.
Blood!
Damu! Tunahitaji damu. Wanahitaji nafsi nyingi zaidi, pia wanahitaji damu kunako tawala yao. Kiongozi anamwambia tunahitaji damu zaidi. Yaani imekuwa ni balaa kweli kweli. Ni moja kati ya vikosi vikubwa sana vya wachawi. Na hii ni moja kati ya picha bora sana kutoka ndani ya kampuni safi za Full Entertainment Studio.
Hey!
Oya, inakuwaje wana? Kama kawa.
Wetin dey sup?
Issue ni aje? Fresh tu.
See, I no get time for una sermon this morning. You understand? I just come here to come high small. Cause mathematics.
Kuna sehemu naenda.
And that man self, that man alone, he just dey carry am.
Unajua naenda kusoma nini? Naenda kusoma hesabu, kwa hiyo la inabidi akili iweze kukaa vizuri kwanza. Unajua hesabu huwa haiendi hivi hivi mpaka ujiongeze kidogo. Kwa hiyo alikuja hapa kidogo anahitaji kupiga msuba, anapiga bangi, Ndipo anaenda kusoma, yani hesabu itapanda kweli kweli, ndivyo anavyoamini huyu bwana.
For your life. As you dey like this now, school you need am.
Anasema nyinyi mnahitaji elimu katika maisha yenu. Unajua nini? Elimu ndo kila kitu maishani.
As you dey high so now.
Kwa hiyo nataka kutuambia utakuwa ni mtu mkubwa sana katika nchi hii.
Now.
Ndio hivyo.
Na that same guy own.
Mida basi. Hawa ni marafiki zake na huyu bwana. Huyu bwana ni mwanafunzi, lakini kabla hajaenda shule anapitia kwanza hapa, anapiga bangi ndipo anaenda shuleni. Anaamini ndipo hesabu zitakaa vizuri.
Today we are going to be looking at pronoun. What did I say?
Leo tunaenda kujifunza pronoun.
Pronoun is a word that takes the place of a noun in a sentence.
Anasema pronoun ni neno linalosimama baada ya jina.
Repeat that. Good. For instance, at that
Leo mwalimu alikuwa anawafundisha juu ya pronoun, anasema ni neno ambalo linasimama baada ya noun. Yaani ni neno linalosimama badala ya noun.
the word him and she has taken the place of a noun in a sentence. Do you understand? Yes.
Tunaelewana lakini? Ndiyo madam.
If you do not understand, then leave my class. I mean,
Iwapo kama mtashindwa kutulia mtaondoka kwenye darasa langu. Ondoka mara moja.
Una sit there, yes, and
Huyu ananizingua huyu. Kashapiga bangi zake haelewi. Mwalimu anafundisha anaona kama mwanafunzi mwenzake hivi. Wakamtimua darasani akabidi kusepa. Jamaa jeuri kweli kweli. Hiyo yote ni kutokana na yale makundi aliyokuwa nayo. Kabla ya kuja shuleni anapiga kwanza bangi ndipo anakuja darasani. Haya, na wewe binti shida nini?
you always sleep in class.
Mara kwa mara umekuwa unalala darasani.
I'm going to punish you this time. Go out me now.
Na kwenda kukuadhibu pia. Nenda nje mara moja, toka nje ya darasa langu. Huyu madamu mtata kweli kweli. Yaani mwanafunzi akimzingua na mtimua nje. Bora mwanafunzi akose kipindi kuliko niendelee kumtibua hapa ndani. Baada ya vipindi kuisha, Marcelo alikuwa anafanya mazoezi hapa. Oya oya. Hao wengine kumuona huyu jamaa ilibidi kusepa.
Give me that ball.
Mpira wa nani huu?
Mine.
Huu mpira ni wangu na tulikuwa tunafanya mazoezi hapa.
You're playing with it, abi? Give me ball. Tell me say.
Nipatie mpira huu. Nipe mpira, unashangaa nini sasa? Mtaalamu ameshapiga bangi haelewi, yani mkorofi kweli kweli. Lakini yote anayofanya huyu binti anayaona. Binti unamuita Regina Daniel. Ni mmoja kati ya mastaa wakubwa sana kwa sasa Nigeria. Binti anafanya kazi nzuri sana Nigeria.
He hurt you?
No.
Amekuumiza? Hapana, ila amechukua mpira wangu.
Sorry.
Pole sana.
Did Auntie Fla flog you?
Yes, she did. She said she would also report me to my parents.
Madam amekuadhibu? Anasema ndiyo, na anasema ataenda kuripoti habari hii kunako familia yangu. Madam ameahidi kwamba ataenda kuripoti nyumbani kunako familia ya huyu binti kutokana na ile tabia ya binti ya kulala darasani. Madam alikuwa hajaipenda ile tabia.
Satan goes around like a lion, seeking for who to destroy. But the kingdom of darkness shall never prevail over us. I have seen, seen the downfall of Satan. Glory be to God, glory be to Jesus. We have victory.
Leo Marcelo alikuwa kitaa na hawa ni marafiki zake na yule bwana mwanafunzi mkorofi, mtu wa bangi. Leo alikuwa ametulia kitaa pandizi.
Of Satan. Glory be to God, glory be to Jesus. We have victory, victory forever by the power in His blood.
Sasa mtaalamu leo alikuwa na mpenzi wake alafu akawaita Marcelo. Yaani hawa ni kitu kimoja. Ni wezi wakabaji matapeli kweli kweli. Kawaita Marcela wakampola binti yao mbele.
So, madam, this has been going on for some time now.
So I decided to come and
Unajua hilo tatizo limejitokeza mara kwa mara na ndio maana nikaamua nije hapa kuripoti.
go her.
Labda atakuwa na kazi nyingi sana huyu binti.
Laura, I'm so surprised at what you're saying.
Unajua nashangaa sana kwa kile unaniambia madam.
Sharon does not do anything at
Kwa sababu huyu binti hafanyi kazi yoyote hapa nyumbani.
That's strange.
Sasa mbona inakuwa ni ajabu?
Every day in class.
Yaani kila siku amekuwa akilala darasani.
Sharon, what is the matter with you?
Sharon, una tatizo gani?
You sleep at night?
Ina maana ulali usiku?
No, Mom. I sleep very well.
Hapana mama. Nalala vizuri sana.
So why do you sleep in class?
Sasa kwa nini unalala darasani?
Oh, madam, beg to take my leave now.
Mama, mimi nahitaji kuondoka.
I said I must bring her myself.
Nikasema inabidi nilete hilo swala hapa ili muweze kuongea na binti yenu.
You know.
Huenda kuna tatizo.
Share with you, our academic performance is already.
Unajua yapo kama atakuwa anaendelea kulala kunako vipindi, hata performance yake itashuka darasani.
Thank you so much.
Nashukuru sana mwalimu.
Us know.
You're welcome.
I can assure you that
Nataka nikuhakikishie
we'll talk to her.
tutaongea naye binti yetu, tutaongea naye. Nashukuru sana kwa kuniletea taarifa.
Thank you.
Goodbye.
All right. Bye-bye.
Kweli mwalimu alikuja kuripoti kunako familia yake huyu binti ni kutokana na tabia ya binti ya kulala kunako vipindi.
Hmm?
Una tatizo gani Sharon?
No, Mom.
Hapana mama.
Very fine.
Mi mzima.
Very fine.
We mzima, si ndio?
Your father will hear this.
Babako lazima nimwambie juu ya habari hii. Twende ndani. Hawakutambua binti yupo kunako vile vyama vya wachawi.
More.
Usiku mzima anashindwa kuanga na kuroga huko.
You track.
Kwa hiyo hapati muda mzuri wa kupumzika na ndio maana huwa analala darasani kunako vipindi.
You reason well.
Oya, inakuwaje wana? Kama kawaida.
Dey fine now.
Yaani furu wa mzuka.
My guy don't ask again o.
Offer since.
Area tight. I tell you. No easy for guy man. Everywhere just tight, I swear.
Area tight to bros. No be say you talk o. As e be like this, even my side dry. If no be say I dey go school, bros, I for just follow na the hustle.
Guy, how far you sef? Where is this your school stuff sef?
Huyu bwana ni mwanafunzi lakini marafiki zake ndo hawa wavuta bangi.
Oh boy.
Kwa hiyo mambo wanaoshauriana ni ya ovyo kweli kweli. Na huyu bwana kabla hajaenda shuleni lazima apitie hapa na kula bangi ndipo anaelekea shuleni. Akiwa shuleni ni mkorofi, vurugu, fujo mwanzo mwisho. Yaani hamheshimu mwalimu, hamheshimu mwanafunzi mwenzake.
So you don't know say you don't overgrow school, but
Na makundi kama haya hapa siku zote ndio yanaharibu vijana wetu.
take touch you for mind say you don't overgrow school.
See, I love my education.
Unajua nini? Naipenda sana elimu yangu.
I don't care even if I see if I'm older than the principal.
Unajua mimi nipo na urafiki na nyinyi lakini sio kwamba nawajali kivile.
And I go further my education. Guy, I go go school till I see the end.
Omo.
Mimi nitasoma mpaka hatua ya mwisho kwa sababu anajaribu kumshawishi aache tu shule, umri wenyewe mkubwa na kazana kazana kusoma. Elimu yenyewe hiyo sijui.
I be think say you get job where they wait you if you finish school.
Hey, ask him.
Yaani kitu cha msingi ungepotezea tu masuala ya shule. Umri wako umeenda, wewe unasoma soma unapoteza muda tu.
Dream. Don't forget that.
Yaani kama elimu ni ndoto yako sawa. Anawaambia nyinyi ndio msahau.
The plan.
Yaani mpango wenu nimeweza kuutambua.
Wetin I dey do?
Siwezi kufanya hivyo.
Stand as it is now, una don dey fuck up.
Umeelewa?
Una don dey talk rubbish.
Yaani naona mnaongea upuuzi tu, mimi nasepa. Wanamshauri aache shule, lakini dogo anaipenda sana shule. Anaipenda sana elimu. Kwa hiyo yeye kuwa na urafiki na wao sio kwamba ndo ataacha shule, hapana.
Na fool.
Kwa anasema hawezi kuacha shule, atasoma mpaka hatua ya mwisho, mpaka ahakikisha anapata mafanikio ya elimu kunako maisha yake.
Sharon!
Ni siku iliyofuata asubuhi na mapema.
Sharon!
Sharon,
What is she still doing?
hivi kwa nini amechelewa? Ana tatizo gani huyu binti? Ni majira ya asubuhi.
What was
Baba anatakiwa amchukue binti amsindikize mpaka shuleni kwa sababu yeye pia anaelekea kazini. Lakini mpaka saizi binti hajaamka.
Sharon.
Sharon.
Sharon!
Sharon.
See this time. This your late.
Hivi huu muda gani? Na ni kwa nini mara kwa mara umekuwa unachelewa kuamka?
Every time you wake up very late.
Yaani kila mara unakuwa unachelewa kuamka, unanichelewesha kazini, unachelewa shuleni pia.
Let's go.
Twende tuondoke. Baba hapendi kabisa tabia ya binti yake. Binti Anachelewa sana kuamka asubuhi. Kwa hiyo baba hajapenda kabisa tabia ya binti yake.
Sharon.
Sharon.
Sharon, you are not getting younger. You are not.
Yaani Sharon, wewe sio mtoto.
The office just because of you.
Yaani nachelewa kazini kwa sababu yako.
I'm sorry, Daddy.
Nisamehe baba.
Sorry.
Samani sana, sitarudia tena.
I want you to know this. If you continue like this, you'll be going to school on your own. Yes.
Na nataka nikwambie, iwapo kama utaendelea na hali hii, utakuwa unaenda shuleni mwenyewe, sitokusindikiza tena. Baba hakupenda kabisa tabia ya binti yake kuchelewa kuamka asubuhi, kwa sababu inabidi amsindikize shuleni ndipo baba yeye aweze kuelekea kazini. Lakini binti amekuwa anachelewa mara kwa mara kuamka asubuhi. Kwa hiyo baba amekuwa anachelewa kazini kwa sababu lazima aweze kumsindikiza binti yake shule. Baba alimwacha binti hapa anaelekea shule, naye baba ndipo anageuza anaelekea kazini. Binti akiwa anakaribia kufika shuleni akajibadilisha, bonge la sister du, hatari kweli kweli. Na hapa ndipo utakuja kuona uchawi haufai, uchawi ni noma, hatari kweli kweli rafiki yangu.
Seeking,
Sharon amejibadilisha, amekuwa mwanamke mwingine tofauti kabisa.
but the kingdom of darkness.
Na hivi ndivyo ufalme wa shetani unavyofanya kazi. Siku zote hivi ndivyo ufalme wa shetani unavyofanya kazi. Binti ukimwangalia ni binti mtaratibu, mstaarabu, mpole kweli kweli, lakini ni mchawi vibaya mno. Mchawi ulimwengu wa kati.
Victory forever by the power in his blood. Amen. I have seen the downfall.
Sharon amejibadilisha binti mwingine tofauti kabisa na akaja kujitega hapa barabarani.
Give it to Jesus, we have victory, victory forever by the power in
Wakati huo baba alikuwa anaelekea kazini.
Hey, how are you?
Hey mrembo, habari yako?
Of help to you?
Hi. Sorry, can you late up?
Samani, unaweza ukanipatia lift? Naelekea mbele tu hapo.
You are in doubt?
Yaani kwa nini nishindwe ati? Ni binti yake bila ya kutambua. Sharon amejibadilisha, amekuwa binti mwingine wa tofauti.
I play.
Naye baba anavyopenda watoto wa kike wadogo wadogo ni shida.
Glory be to God.
Baba anampatia lift huyu binti bila ya kujua ni binti yake. Ndiye yule Sharon, hajaenda shuleni, amejibadilisha binti mwingine tofauti na akaja kujitega barabarani. Baba anampatia lift huyu binti, anasema anaenda mbele hapo bila ya kutambua ni binti yake. Binti yake kabisa Sharon. Hatari kweli kweli. Ufalme wa shetani noma, haufai hata kwa bure. Hatimaye kilichokuja tokea ni laana kubwa ya dunia. Laana duniani. Baba akajikuta amejieleza kwa yule binti bila ya kutambua ni binti yake. Baba na mtoto wake wa damu kabisa wakajikuta wanazini. Hatari. Na hivi ndivyo ufalme wa shetani unavyofanya kazi. Baba akajikuta anazini na binti yake wa damu bila ya yeye kujua. Lakini binti anajua kabisa hili swala na amefanya makusudi mazima. Lakini tawala zake za uchawi ndizo zinamtaka binti aweze kufanya hivi. Binti akajikuta amezini na babake mzazi. Na ndipo akaweza kujibadilisha tena, ni Sharon. Hatari. Hatari. Baba amefanya hilo bila ya kutambua. Lakini zote ni nguvu za giza ndizo zinazofanya kazi hapa. Baba alipigwa dunga moja usingizi mzito kweli kweli. Anapokuja kuamka yule binti hayupo hapa.
My sweet baby.
My sweet baby.
Sweet baby.
My honey, my darling.
Where is she? Are you in the bedroom?
Upo bafuni baby?
Baby.
Baby uko wapi? Anauliza baby yupo bafuni au huyo baby yuko wapi? Baby kasepa ati na amezini na mtoto wake wa damu bila yeye kutambua.
Ushetani haufai hata kwa bure rafiki yangu. Upande wa pili ni Fululumba.
Kalusha on this one. The way you dey wine and I wine and I,
Viduku mpango mzima ndio habari ya mjini.
the way you dey wine and I wine and I make me dey go down low. Oh my baby,
Yaani ni mziki na bangi, pombe pembeni kama kawaida.
killing me now.
Wanapiga prinsi kwa kwenda mbele. Piga veve vibaya mno.
Let's go, baby girl, you bringing it down. Happy you like that. The way you dey wine and I wine and I make me dey go down low. The way you dey wine and I wine and I make me dey go down low. Happy you like that. Huku ya no bring it down like that. I'm feeling you now like that. Happy you like that.
Wahuni wanapiga bangi, piga veve, piga prinsi kwa kwenda mbele. Mama anakuja nyumba wameigeuza disco.
Like this, like that.
Alibidi kwanza kuzima mziki.
Feeling you baby no lie.
What is the meaning of this madness?
Mnamaanisha nini je wenda wazimu?
What have you turned my house into?
Okomis.
Hivi mnafanya nini nyumbani kwangu?
What?
Many.
What?
Chill.
What did you just say?
Unasema nini wewe?
Now make you chill, huh?
Hawaelewi. Washakula bangi hawaelewi hapo.
Like this kind of thing. You like her?
Mom, these are my friends. You know
Anasema hawa ni marafiki zangu nawatambua vyema. Tupo hapa kwa ajili ya kuenjoy maisha mama.
Sam, listen to me!
Sam, nisikilize.
Before I count three.
Kabla sijahesabu mpaka tatu, muwe mmeondoka hapa ndani.
Of this place.
Ondokeni mara moja ile eneo.
Out!
Nje.
See, eh? See, Sam.
Oya, oya, Sam.
Sam, no go dey here, your male go dey insult me.
Yaani hatujapenda kabisa mama yako kuweza kutofokea na kutufukuza hapa, hatujapenda ati.
Oh,
Yaani sio mpango, sio mchongo kabisa huu.
Ah, we say now wow.
Wakabidi kusepa.
Heaven.
Yaani Sam ameenda kuwachukua wauni wenzake, wavuta bangi wenzake, anawaleta nyumbani. Wanapiga bangi sebleni, wanapiga ng'ombe, wanapiga veve. Mama haelewi. Alafu anampulizia mama moshi wa sigara. Huyu mtoto laana huyu.
my own house.
Mtoto laana huyu.
No smoke, drink. God of heaven.
Anasema endelea kuvuta, endelea kunywa peke yako hapa. Si umetufukuza, piga vilivyobaki. Wewe mwachia mipombe yenyewe hapo, aendelee kunywa mama. Watoto laana hao.
Why? Nah,
Oya, oya, mbona mmekasirika?
no verse now. No, go, I beg, I beg.
Sio poa ujue. Nawaomba bwana, kama amewakosea mama yangu samani bwana.
Oh boy. See, I know they take shit from woman, oh, you know.
Anasema sikiliza, sisi ni watu wako wa karibu na hatuwezi kukubaliana kufokewa na mwanamke.
Me.
Hatujapenda kabisa.
She vex me totally, I swear. How she go enter room come dey para like that now? Wetin be the bad thing wey dey there? Na today?
Easy. No, no verse. I said I'm sorry.
Sikiliza, nimeshaomba samani.
That's big.
Najua Maza amewakela, lakini ndio hivyo, tusameane bwana. Si unajua bahati mbaya. Mimi mwenyewe sikutarajia kama ingetokea hivyo.
Omo, mood don't spoil now. We know they para for you, oh, you understand? I just say, just enter, spoil mood for men, you know.
Anasema sisi ni watu wako wa karibu. Kiukweli kabisa alichokifanya mamako sisi hatujapenda.
Na
Na hatuwezi kukutupa, wewe ni mwana, wewe mtu wetu.
thing na so e suppose be now. Hey.
Kwa hiyo wakasameana, maisha yaendelee. Na hawa ni waizi wa kitaa. Pesa wanazovutia mabangi na kunywa pombe ni pesa za uwizi na ukabaji mtaani. Tunarudi upande wa pili, ni kunako hii familia. Kuna binti yupo anakula msosi hapa, lakini anaonekana anakula kwa mawenge sana. Sijajua binti ana shida gani. Mama anapoingia hapa ndani hakuamini kwa kile anakiona. Hey. Amemkuta binti anakula msosi. Binti pressure hoi. Ewo.
Where did you get this from?
Umepata wapi?
I took it from the kitchen.
Nimechukua jikoni.
Kitchen? No.
Jikoni.
I'm sure it's not my own.
Na hakika kabisa sio jikoni kwangu.
Not my own kitchen.
Sio kwenye jiko langu ulipopata huu msosi.
I have not eaten since morning. I was very hungry.
Mama, njaa ilikuwa inaniuma, nimechukua jikoni ati. Eh?
You're very hungry.
Ulikuwa na njaa sana, si ndio? Mpaka ukasubutu kuingia jikoni kwangu na kwenda kuchukua chakula changu, si ndio?
Fish and big.
Yaani umechukua samaki mkubwa kiasi hicho, alafu mimi nile nini? Samaki wote huyu.
Even the bigger, you even took.
Yaani umejichagulia mkubwa kabisa huyu samaki, sikuachi leo. Hamwachi leo. Mama alianza kumdunda binti. Huyu binti ni mfanyakazi, anavyoteseka hapa ndani hatari. Yaani haruhusiwi kula chakula kizuri hapa ndani, yeye atakula vyakula vya ovyo ovyo tu na atakula makombo makombo anayobakiza hawa mabosi wake. Mama, sitorudia tena, samani. Yaani samaki wote huyu, sikuachi. Sikuachi leo, lazima nikuvunje kiuno. Anamtengua kiuno leo. Sam anarudi nyumbani.
Sam,
Sam,
why are you doing this to me?
hivi kwa nini unanifanyia haya yote?
Why don't you want to be more responsible? As young as you are.
Ina maana hujui kabisa utambue ni nani?
Do you want to kill me before my time?
Yaani unataka kuniua hata kabla ya muda wangu, si ndio? Hakutaka hata kumsikiliza mamake, akasepa. Mtoto laana huyu.
God on you.
Alafu wanaishi yeye na mamake tu, lakini anavyomsumbua mamake ana laana yule.
Who can remind us the last topic on?
Haya ni siku iliyofuata darasani tena, leo anajifunza juu ya adjective. Adjective ni kile kiwakilishi.
Good. Clap for him.
Makofi kwake, kajibu vyema.
Papa class one.
God punish.
Haya, wanamuita baba wa darasa ajibu lile swali.
After school, him and Okosa.
Sharon, I'm talking to you. Get up from there.
Sharon, naongea na wewe. Ni siku nyingine tena Sharon, vipindi vinapoendelea yeye ni mtu wa kulala tu. Na hii tabia madamu hajaipenda hata kidogo. Na kumbuka tayari aisharipoti nyumbani kunako familia ya huyu binti.
That can be used in place of a noun in a sentence.
Go to the staff room and kneel down.
Alijibu vizuri, alimuuliza swali adjective ni nini, akasema ni kivumishi. Adjective ni kivumishi, lakini kutokana na kwamba alikuwa amelala darasani bado anastahili adhabu.
Adjective.
Kila mtu aseme adjective.
Who can tell us
Nani anaweza kanielezea hiki kivumishi kinatumikaje ati?
What do you know?
Mara ya kwanza alijifunza juu ya pronoun ambacho kilikuwa ni kiwakilishi cha nomino. Leo anajifunza adjective ni kile kivumishi. Kinaweza kawa ni kivumishi cha sifa na vitu kama hivyo. Kitambo sana.
Adjective is a word that modifies a noun.
Alijibu vyema binti.
What are you doing in my class?
Pumbavu, mnafanya nini darasani kwangu? Mnaleta habari za mapenzi darasani, si ndio? Mna mahusiano?
Consonant, okay, cluster of
Walikuwa na mahusiano na yule mabangi. Binti kajibu vizuri, kajikuta anapongezana ovyo na yule bwana mabangi, kumbe wana mahusiano.
or
Madam kamaindi vibaya mno.
without any intervening vowels. Okay.
Walipotoka kunako vipindi, basi hawa marafiki waliendelea kudiscuss nje,
The pronunciation, and this is only reviewed.
wanaendelea kupeana madini zaidi.
Description.
Sinajua tena kiskuli skuli kitambo sana enzi hizo.
Yes, dry, cap, slice, spray, plank, crush, plant, cloud.
Mtaalam kala kibao kimoja kwanza, akili mkae. Shika hii.
Go to the black market.
Nenda sokoni.
Bread, soft one, zobo, and get
Nenda kaniletee vitu vitamu vitamu.
Now, eh?
Hasa vitu tunavyohitaji pesa itosha ati mkate, Blue Band, mabites bites kibao tu.
my
Anamwambia utajua wewe hiyo pesa nataka uniletee mahitaji eh. Yaani katoa jelo lakini vitu anavyohitaji, kudadeki mkate, Blue Band, chips, snaps, hatari kweli kweli, macrips.
Why is he always tormenting? 15 about these things he mentioned.
Lakini haya maisha mpaka lini?
Anatoa pesa kidogo, anaagiza vitu vya gharama zaidi. Mimi pesa ya kujazia naitoa wapi?
I would have helped. Hey, I don't have money.
What am I going to do?
Lakini nafikiri nina pesa. Ngoja nikuongezee.
Okay.
Nisubiri kwanza nikachukue nikuongezee ununue, kwa sababu huyu bwana baadaye atakuja kukuletea shida. Kwa hiyo binti alienda kuchukua pesa ili aweze kumuongezea mtaalamu. Mwisho wa siku akishindwa kununua vile vitu, yule bwana atamletea shida. Kwa hiyo ni vyema aweze kumsaidia. Yule bwana anavuta bangi, ni mkorofi vibaya mno.
Tina,
Upande wa pili nyumbani kunako familia ya huyu mama.
stupid girl.
Hiki nini? Eh?
Not even.
Yaani ameshindwa kufanya usafi vyema hapa ndani.
Who is that useless girl? Sandra! Sandra! Hey! Imagine this stupid girl.
Mama anashindwa kuelewa kabisa.
Not even swept.
Ufanyaji gani wa usafi? Huyu binti ameshindwa kabisa kufanya usafi hapa ndani.
Who is that useless girl? Sandra!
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 You called me, ma.
You're very stupid.
Umeniita mama.
36.
I done with the dishes
Umefanyaje usafi? Nilikuwa namalizia kwanza kufua kule nje.
In fact, you're the most useless woman being I've ever.
Yaani wewe umekuwa ni mvivu kwa kiasi kikubwa mno.
You're foolish.
Umekuwa ni mjinga.
Your wretched home you're coming from. Your cause.
Unajua nakurudisha kule niliko kutoa. Siwezi kabisa kukaa na upuuzi huu.
Is that what you're saying? Ah, you're a joker. You're
Wewe unanitania. Unanitania Sandra.
Will I be shocked? I'm not shocked. Is it not from the gutters I picked you from? So you behave like the gutters. So
Yaani umekuwa na tabia za ajabu ajabu, kila kitu unashindwa.
eyes, don't just let me blink it small.
Usafi uweze kufanya. Sasa sikiliza.
You're already washing those clothes.
Nachohitaji dakika chache wewe umemaliza kufua zile nguo. Umeelewa? Binti ananyanyasika kweli kweli hapa ndani.
Don't let my
Akifanya hiki kakosea. Akigusa hiki kakosea. Yaani ananyanyasika kweli kweli huyu binti. Na wapo watu, yani wanawake wa design kama hii. Yaani wenyewe wamejiwenga muda wote, hasira tupu.
I'm with you.
Roho mbaya kweli kweli.
I have time.
Haenda anaweza kawa hata mchawi huyu. Majirani binti akaja upande wa pili, tena kichawi kabisa.
This girl wants to do me. Eh? Hey!
Hey, hey.
You know?
Ewo.
So if I don't come out now, this grass is looking.
Yaani ina maana ameshindwa kabisa kuweza kusafisha ile eneo, ameshindwa kufanya usafi huyu Sandra.
Sandra!
Sandra! Huyu mwanamke ana kisilani wewe. Huyu mwanamke laana ya dunia.
Yeah. Why didn't you remove all these things?
I was behind. I was
Unafanya nini? Nipo kule nyuma namalizia kufua.
You were what?
Unamalizia kufanya nini?
Eh?
Mpuuzi mmoja wewe.
Less girl.
Mvivu kabisa.
Wretched old witch.
Mchawi mkubwa wewe.
Good for nothing.
Yaani hakuna unachokifanya hapa cha msingi.
It's my
Yaani kila kitu, kufanya usafi ni shida, kupika ni shida.
You don't know how to do anything.
Yaani huwezi kufanya chochote.
Problem.
Una tatizo gani wewe Sandra?
Inside and come out. Get yourself busy. Are you still standing there? Are you
Anamwambia nisihitaji nione uchafu wowote ile eneo. Ngoa manyasi, safisha vizuri, mpumbavu mbwa wewe.
want to kill me, eh?
Huyu mwanamke kisilani, laana ya dunia. Wapo wanawake design kama hii. Na mara nyingi wanawake kama hawa huwa wanashindwa kuishi na watu. Kwa sababu hizi tabia, nani atakubali kuishi na wewe? Siku mbili tu mfanyakazi kaondoka, unabaki unaanza kuhangaika. Anamnyanyasa binti, na iwapo kama binti akichukua uamuzi wa kuondoka hapo, utakuta anaanza kuhangaika tena, shida kumpata mfanyakazi mwingine. Kizingatia binti mwenyewe anaonekana mjamzito. Hatari. Yote aliyokuwa anatendeka alikuwa anayaona Sharon na hajapenda. Binti mwenzake ananyanyasika na teswa vibaya mno. Kwa hiyo Sharon alikuwa ameshuhudia kila kilichotokea hapa na hajapenda kiukweli.
Yes, darling.
Ndiyo mpenzi, mi mzima.
Fine. Just that I really miss you.
Nimekukumbuka sana.
It's been 7 days you traveled to Abuja.
Kwa hiyo kama mwendo wa siku 7 hivi.
Yes. I know you call all the time. But I want to see my man.
Lakini nahitaji nikuone mpenzi wangu.
You'll be coming back tomorrow?
Utakuja kesho?
I love you too.
Nakupenda pia.
Have a good night rest.
Uwe na usiku mwema mpenzi wangu.
Bye.
Kwa heri. Alikuwa anamtakia usiku mwema mpenzi wake na amemkumbuka sana.
Majira ya usiku wa manane, binti akashtuka, kiumbe huyo hapa kasepa. Che, I see. Moja kwa moja kunako tawala zao za wachawi.
Mirabella, you are late once again.
Wewe Abela, umechelewa kwa mara nyingine.
Of the earth.
Nisamee mama wa dunia.
Sorry. I never planned to come late.
Sikuwa na mpango wa kuchelewa kuja hapa.
Increasingly becoming like ordinary human.
Wewe umejisahau, unajiona kama ni binadamu wa kawaida.
Great kingdom
Kumbuka wewe ni mtoto kunako tawala hii kubwa ya wachawi wanaita Ancient.
of the magic. You cannot afford to be weak.
Forgive.
Hauhitajiki kuwa dhaifu.
Tonight, you must go on a mission.
Usiku wa leo kuna mpango, kuna kazi hapa,
You must accomplish
na lazima uweze kukamilisha kazi hii.
honor of this ancient coven.
Wanahitaji damu kunako tawala yao ya Ancient. Wanahitaji damu. Kwa hiyo binti amepewa kazi usiku wa leo, lazima aweze kuikamilisha, aweze kupeleka damu kunako ile tawala. Moja kwa zote akatokea upande wa pili huku. Ni nyumbani kwa huyu madam.
You shall feel my wrath.
Anamuita Sharon, anasema yeye ni Abela kutoka kunako tawala za Ancient, tawala za kichawi duniani.
I'm sorry. I'm sorry.
Sasa samahani Sharon.
Don't you ever call me that!
Usiniite Sharon.
Mirabella, the daughter of the ancient witch.
Jina langu Abela. Mimi ni mtoto wa Ancient Witch. Ni binti kutoka kunako zile tawala za kichawi wanaita Ancient Witch.
Spirit can save you from my hand.
Amekuja kumwangamiza ili aweze kupeleka damu kunako tawala zao.
They said she was found dead in her room
Amekutwa amekufa chumbani kwake.
and devoured her.
But that's strange.
Unajua ni ajabu kilichomkuta yule mwanamke.
What could have happened to her?
Miss Okoye was a good teacher. I liked her.
Unajua alikuwa ni mwalimu mzuri, wote tulimpenda.
It's just a pity she's dead.
Ni kweli, lakini totally ameshafariki. Na inasemekana kwamba ameshambuliwa na kiumbe mkali kama chui, simba hivi. Wakati wanajadili yale, alipita mabangi hapa, nakumbuka amewengana kweli kweli na huyu dogo. Yaani kila anapomuona lazima mzingue. Wakati huo wanaomboleza, wana majonzi, wameweza kumpoteza mwalimu wao, mwalimu aliyokuwa amempenda sana. Ni mwalimu aliyekuwa anawafunza vyema.
Friend, why do you always run whenever you see Sam? Why?
Hivi kwani unahangaika muda wote unapomuona huyu Sam?
Don't you know Sam is a bully?
Ina maana wewe hujui kwamba Sam ni mbabe?
So much. I don't know what I have done to him.
How are you guys doing?
This one I did not see you in class.
Hali zenu?
All is well.
Ina maana utambui kwamba hali si shwari?
I had some errands to do for my father.
It's obvious you haven't heard the bad news.
Bila shaka hujapata habari mbaya.
What bad news?
Habari gani mbaya?
He's dead.
Dead?
Anasema madamu wetu amefariki. Amefariki?
Caught by a lion, probably. That's what
Inasemekana alivamiwa na simba ndani ya chumba chake.
Did I see the lion?
Sasa simba anatoka wapi ndani? Ndo hakuna anayejua, lakini ndio hivyo, alivamiwa na kiumbe kama simba hivi. Kwa hiyo inaonekana amepaluliwa vibaya mno. Binti anajitia kushangaa wakati yeye ndo alikuwa amemwangamiza yule madam. Hatari kweli kweli.
Nothing. It's my boy. He buys things for me.
Alafu kwa nini unamsumbua yule? Anasema yule ni mtu wangu.
Wait, wait, Sam. So you want to tell me now that if you give him 50 naira, you will buy?
Subiri sana. Unajua unampa shilingi 50 alafu unamtuma kanunue vitu vya 200, sio haki.
You want?
Kwa hiyo unataka nini?
Boy, he didn't eat from it.
Au unampenda penda yule kijana?
Hey, stop it.
Come here.
Basi aishe.
No, I enjoy it.
Lakini sijapenda ati. Huwa anampa 50 alafu anamtuma vitu vya 200. Sasa zinakuwa habari nyingine. Haya yalipo timu majira ya usiku wa manane, majira majanga.
You are man of spirit.
Wewe ni nafsi.
And challenge me.
Umekuja kupambana nami. Jionyeshe sura yako.
You little demon.
Ewe shetani mdogo.
To the wrong place.
Umeenda eneo tofauti, umekosea.
You have been sentenced and judged by death for mutiny.
Anasema unakosea, nimekuja hapa kwa ajili ya kifo chako.
I'm here to pass that judgment on you.
Nimekuja hapa kutoa adhabu juu yako.
Become so miserable
Umekosea eneo la kwenda.
against me.
Hauwezi kwenda tofauti na mimi.
Go home.
Nenda nyumbani.
I'll cage you forever.
Kwa sababu pindi nitakapokukamata nitakukamata daima.
Then I kill demon.
Wewe huna uwezo na nguvu za kuniangamiza. Ngoja tuone. Alipigwa madunga ya maana.
Majuju yote akayazuia. Kampa moja, binti akapotea.
Mirabella, is the mission accomplished?
Wewe Abela, vipi, kazi imekamilika?
Mother of the earth,
Mama wa dunia,
Brazila seems more powerful than my
yule mtu ana nguvu kubwa kuzidi ya kwangu.
You fear ruin this mission,
Hapana, hauhitajiki kuwa na wasiwasi juu ya kazi hiyo,
but you must accomplish it.
na ni lazima uweze kuikamilisha hiyo kazi.
granted to me.
Lakini ndawezaje? Ana nguvu kunizidi.
By the blood of the ancient dragon and the claws of the ancient rhino, I call upon powers to descend.
Anasema kutoka kunako miungu yetu ya dragon naita nguvu sasa. Zile nguvu alizoziita akamwongezea binti, lazima aweze kuikamilisha ile kazi usiku huu. Na ndipo binti akarudi kwa mara nyingine kuweza kuchallenge na huyo bwana.
But a kid demon you remain.
Naona umerudi kwa mara nyingine.
Come suddenly, that even the mighty can't realize it. I have come to end your mortal reign.
Anasema nimekuja hapa kuweza kumaliza kabisa habari yako.
I shall cage you forever.
Ndakukamata daima na kamwe sitokuachia. Pewa moja binti, kampa. I see. Che. E bwana, wachawi noma, vita yao sio. Huyu bwana alipigwa dunga moja, alipoteana. Moja tu nzito. Nakwambia akaamua kupotelea alizini. Upande wa pili, mama alizidi kumnyanyasa huyu binti. Binti anaendelea kunyanyasika sana ndani ya hii familia. Huenda binti hana msaada mwingine isipokuwa ni kwa huyu mama pekee. Na ndio maana amekubali manyanyaso yote na mateso yote anayoyapata. Tafadhali mama, naomba unisamehe, sitarudia tena na kuahidi. Mama aliendelea kumpatia mateso, aliendelea kumnyanyasa kiasi kikubwa sana huyu binti.
You wash it that small clothes. You cannot finish it.
Yaani kwa kila anachokifanya binti amekuwa ni mtu wa kunyanyasika na kuteseka sana. Huenda hana msaada mwingine, huenda hana kimbilio jingine isipokuwa ni kunako hii familia pekee.
You want to kill me? You want to kill me? Eh?
Huyu mama laana.
Very stupid. Very stupid. Just only small clothes I give you. Since morning, just look at everywhere. Take a look at everywhere. Just take a look at everywhere. You will not do anything. You will only go to my kitchen, look for food, and eat all my food. Eh? Sorry. Sorry for yourself.
Hatimaye ni majira ya usiku. Leo tunamuona babake Sharon akiwa na mamake Sharon walikuwa wanaelekea kunako mapango makubwa kweli kweli. Na wanapozidi kuelekea kunako hayo mapango yanatokea mapopo ya ajabu. Na mbele kunako haya mapango anaonekana yupo chui. Walibidi kupoteana ise. Toba. Ilikuwa ni ndoto alikuwa akiota baba. Na wenda hii ndoto ina maana kwa sababu tayari tumeshaona Sharon ndiye yule chui hatari.
I'm coming.
Nakuja. Kuna shida gani na unaenda wapi?
I'm coming.
Nakuja. Alimwaga mke wake, anakuja. Na juu ya ndoto aliyoota baba lazima inamaanisha kitu, kwa sababu kumbuka tayari tumeshaona Sharon wakati mwingine anajibadilisha na kuwa yule chui. Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa amekiota baba huenda kina ukweli ndani yake. Aliposhtuka kunako ile ndoto mbaya alikuwa akiota, moja kwa moja akaja kunako chumba cha binti yake. Nakumbuka ndo huyu ni mtoto wa pekee waliye naye kunako familia yao. Hawana mtoto mwingine, ndiye huyu wa pekee, Sharon. Lakini Sharon kidunia dunia kunako zile tawala za wachawi wanamuita Abela, daughter of ancient witches. Hatari. Kwa baba alikuja akamfunika vyema binti yake, anampenda sana. Ile ndoto ilimshtua sana baba usiku huu. Anashindwa kuelewa ile ndoto ina maana gani. Lakini ile ndoto aliyokuwa ameiota huyu baba, lazima kuna jambo linaweza likatokea, kwa sababu inaonekana ni ndoto yenye ukweli ndani yake, kwa sababu tayari Sharon tumeshatambua sio binadamu wa kawaida, anatoka kunako zile tawala za wachawi. Itakuwaje? Tukutane ndani ya episode ya pili tuweze tambua mengi zaidi yatakayojili. Full Entertainment Studio mkoani Pwani kama kawaida na Giant Movie Supplier. Tukutane ndani ya episode ya pili.